Kwa sababu mwisho wa siku hamli nyie, hamli mapenzi, nyie mnafanya ukahaba.
Ah, kwa nini ukahaba Sadaka?
Ni ukahaba kwa sababu Mimi siwezi kuwa wako mpaka unifanyie kitu.
Ukahaba. Sio mapenzi chukuchuku.
Unanunua, yani anakununua.
Kwamba we lazima uje uniletee gari ndio mimi, basi mi malaya najiuza.
Rudia hiyo punchline.
Kwa hiyo hapo kama nakuelewa vyema, Hapo kwamba
Punchline. Arudie punchline hiyo. Arudie punchline hiyo. Au usipoteze.
Sikumbuki nimesema nini, Haris.
Ikisema hivi kwamba kama mapenzi, kutoa mapenzi lazima upewe kitu.
Lazima upewe kitu.
Wewe ni malaya.
Unajiuza.
Unajiuza. Lazima upewe kitu na wewe ndio kitu.
Unajiuza, ni kweli.
Ile Snapchat, ile Snapchat jamani,
Yaani wewe huna tofauti,
Na kahaba.
gari.
Huna tofauti na kahaba.
Ambaye apewe hela ndio aachie mambo.
Apewe hela, atoe vitu.
Fukuza mbali.
Kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo ni kwamba ni kama biashara unaifanya ambayo haina leseni.
Toa
Kabisa. Yaani najua nitapigwa mawe kesho, nitapigwa mawe, but let me just say this
Kwa maana hiyo, Aunty Sadaka, watu wengi ambao wanajidai wako kwenye mapenzi wanafanya ukahaba tu, kwa sababu kwa generation tuliokuwa nazo sasa hivi kila mtu yani usiponipa hiki siwezi kukupa hiki.
Sasa ngoja nikwambie Haris, bahati mbaya, bahati mbaya, bahati mbaya, ninachokisema kitaeleweka vibaya sana na kitakwenda viral, kwa sababu mitazamo ni mibovu.
Kwa hiyo ni prostitution tu.
Mitazamo ya hawa wanaume tunaambiwa ni viongozi wa kuleta mapenzi, kwa sababu wanaume ndio mnyama, mwanamme ndio anayekwenda kupounce akachukua kitu akaweka kwenye territory, akakilinda, akakitunza. Huyu mwanamme mwenyewe hajui how to do that. Anafanyaje? Anatumia hela, kwa sababu ule, kwa hiyo ule ukahaba unaanza na kiongozi.
Kwa hiyo Aunt Sadaka, kinachotakiwa ni kipi ili watu waingie kwenye mahusiano sasa, tukiachana kwamba kwa sababu huu unaozungumzia sasa hivi kama ni watu wa mtu kitu nipe kitu ndo tuingie kwenye mahusiano, maanake ndoa nyingi zina watu ambao ni makahaba Couple nyingi zina watu ambao ni Maybe ukimpa leo IST, mwingine akimletea G-Wagon,
Kabisa. Makahaba.
G-Wagon anakuacha.
sio kwako, anaondoka.
Na vitu ni vitu
Sasa tunafanyaje
Very true.
vinatokea.
kuondosha hawa makahaba ambao wapo kwenye ndoa na mahusiano?
Mi naomba niwaambie hivi,
Fanyaje sasa hapo Aunt Sadaka?
Farhani, ni lazima tukubali
Tupate huba chukuchuku, tunafanyaje?
Ili tupate huba chukuchuku, tusiangalie thamani ya maisha kutoka engo ya mtu ana kitu gani, kwa sababu ndani ya mapenzi hatubadilishani kitu jamani. Ndani ya mapenzi tunabadilishana hisia na mitazamo yetu.
Bas. Hisia zinauzwa shilingi ngapi?
Ndio hicho. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye ndoa, tunaingia kwenye mapenzi, tunakwenda kuuza hisia, tunaenda kuuza mitazamo.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tujifunze ndani ya mioyo yetu, tupende nafsi zetu kwanza, kwa sababu unapoweza kufanya ualshababu kwenye roho ya mtu mwingine, ndani yako ni alshababu namba 1.
Kwa hiyo anti, ndio maana sasa hivi watu wanauana sana.
Kwa sababu we mali yangu, we nakuhodhi, we mali yangu nakumiliki, naweza nikafanya chochote, unakuta nifanya kitu, nakupa gari, nafanya hivi, alafu nafanya hivi, nakuua, kwa sababu we ni mali yangu, we sio mpenzi wangu.
Mali, nimekumiliki. Nakupa gari, nakupa hela.
Ni ungekuwa mpenzi wangu, ningeona huruma kukupiga, ningeumia. Yani mimi kukupiga wewe, mimi ndio ningeumia. Kwa hiyo kwa sababu mimi sitaki kuumia, nisingekupiga. Na kupigaje mimi wewe wakati mimi naumia?